NYAMWERU Media, ahabbu nnasi ila Allah anfauhum linnas.
La ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Allahumma rabba hadhihi da'wati wa salatu al-qa'ima ati Muhammadan al-wasila al-fadila wab'athuhu maqaman mahmudan alladhi wa'adtahu. Hawezi kwanza wewe umri wako ni mdogo, hauna bahati. Naam, huyu anakushinda umri, mpe. Naam, swali la kwanza naanza nani? Tulishasema suna ni ya nini? Tusema suna ni kuanzia kulia. Tujitahidi tunaanza na sunna.
Shehe, nilikuwa nauliza swali juu ya kile kitambaa.
Cha hariri.
Yeah. Kile kitambaa kinapatikana aje na
Unakitaka na tumesema Mtume amekataza.
Lakini unakitia Maka.
Wametia Maka kwenye Alkaaba, sio mtu anakivaa.
Alkaaba.
Na hakuna nyumba yenye thamani duniani kama Alkaaba, nyumba ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na kile kitambaa kinashonwa kwa mikono, hakishonwi kwa mashine, kinashonwa kwa mikono. Tulipata bahati sisi miaka ile tunasoma kule, tulitembezwa kule kwenye izine ambayo inatengeneza kile kitambaa, watu wanashona kwa mikono. Kwa hiyo usisubutu tukitafuta, tafadhali, maana ni haramu kwa wanamume. Unakitakia nini?
Alafu iwe na shona na mikono Na mauzi hizi kofia au nguo
Bia wapi? kama hizo unavaa nini? Si kofia, sio hariri. Hariri tumesema ni haramu. Hicho kwa wanamume ni haramu, kwa wanawake wakipata wavae. Kaka kina bei, sio kila mtu anaweza kinini. Uliza tu maadamu amekupa wewe. Alafu tunahama huko. Huko si
Nilikuwa naulizia kuhusu libasu shuhra.
Naam, libasu shuhra.
Kama nitakuelewa vibaya, libasu shuhra ni mavazi ambayo yanajifanana.
Hayajifanani. Yaani tofautisha na wengine. Yaani unakuwa uko individual, uko peke yako.
Yaani huna mwenzako, huna mfano.
Huna mwenzako ya.
Swali liko hapa, mfano wewe ni brand ambassador wa kampuni fulani. Bi maana wewe ni niseme kwa Kiswahili.
Hicho hicho.
Hicho hicho.
Umeajiriwa sehemu kwa sababu ya kufanya utambulisho wa mavazi.
Publicity ndio. Ile kampuni imetoa mavazi ya kujifanana, yani hayaonekani kwa watu wengine. Wewe ni Muislamu, vipi hukumu yako?
Ndio maana ni haramu, kuna kazi ya juzu kufanya.
Subhanallah.
Hizo wa Muislamu hizi mimi hapana. Hizi wapeni wengine.
Lakini vazi ile ilikuwa linakamilisha hizi shuruti ambazo umeziongelea wewe.
Lakini tumesha tu sema moja tayari haienezi. Moja haienezi, ndio maana iache. Inabidi zienezwe sharti zote tano. Na hizo ndio tunasema ni shuruti ambayo muttafaqun alayhi, ambazo wanachuoni walikubaliana. Ziko zingine sasa ambazo ni sharti kuna ikhtilafu. Miongoni mwa hizo isiwi nguo ambayo imeandikwa kama hizi mnakuja kusema mnazo kutana nyuma huku imeandikwa. Isiwi nguo ambayo labda imeandikwa namba 9 huku au jina la mtu unasikia fulani, sitaki kutaja jina. Hizo ni ikhtilafu. Kuna wengine wanasema ikiandikwa mbele kama hiyo umevaa wewe, unasema unaiona hii vipi? Maana hapo kuna ikhtilafu, lakini min babi aula haijuzu. Ndio ishakuwa imeandikwa pia haijuzu, ili uepukane na hayo. Ndio maana na kila mmoja anajitazama hii kwa iko aje. Jamani, Mtume alisema khairu thiyab lirijal albayad ilbasuha wa kafinu fiha mautakum, vazi bora kwa wanamume ni nyeupe, kwa sababu nyeupe kigusi tu hata ka uchafu utaona mbio utaitoa. Mtume anasema ilbasuha, vaeni vyeupe, wakafinu fiha mautakum, na maiti zenu zivisheni sanda nyeupe. Miaka hujazaliwa wewe mwanangu, walikuwa wenye wanazikwa, sisi tumediriki, mara si nyuma nyuma kidogo, walikuwa wanazikwa kwenye sanda za Marekani, mlikuwa mnaita hivyo eh? Yaani vile vitambaa ilikuwa ni Marekani, ilikuwa ni cha weupe lakini kizito. Leo hivi vinaitwa ni bafta, yaani ni cha weupe lakini chepesi, kwa sababu ulimwengu unaenda kasi, hatujui huko mbele vitakuwa vitambaa vya aje. Lakini hiyo unasikia Marekani zamani ilikuwa ni cha weupe, tena sio weupe wa kung'aa sana, yaani ni weupe unataka kama vile visate visate hivi, alafu kikishika hivi ni kizito kiasi ambacho si kila mtu alikuwa anakubali ashonewe kanzu katika kitambaa cha Marekani, anaona vile ni udhalili. Lakini leo sanda kama zote ni bafta, unatazama kabisa kitambaa unakiona ni cheupe. Na kina wewe hujaoa, kina mama wanajua tofauti ya hizi bafta na kwa sababu wao wanafuma mashuka, wanaelewa, wanajua. Naam, kwa hiyo tunaenda huko, mpe basi Isa pale afu twende huko. Ndio wana muda unakimbia.
Naam Sheikh.
Na hiyo nguo yako pia na yenyewe na makala hiyo.
Na hii na gilet Ibnu NYAMWERU ina maandishi.
Mkamateni vizuri, maana kuna maswali mengi. Ngoja kwanza. Maana hiyo nguo pale mbele na mnyama pale. Yaani umeona vibaya. Kwa hiyo kuna maneno kati ya maulama. Vipi? Kwa sababu dini imekubaliana kila chenye kina uhai. Yaani ndio kuleta sanamu haijuzu kwenye vazi. Kwa hiyo hiyo ni mnyama. La yajuzu. Uliza swali lako.
Swali langu liko hapa. Kawaida nilikuwa sitaki kuzungumzia gilet kwa sababu niliona kama imeandikwa kwa nyuma.
Hii hapa ya jamaa.
Hiyo hapa kwa sababu umegusa hapa na aje kuni niseme.
Igusi. Kwani mimi nimeivaa au amevaa wenyewe?
Inabidi wafahamu hivyo kwamba muda wa sala waiondoe.
Nadhani wanaondoa. Kwani nyie mnaondoa au mnaondoa?
Na wakati wanaghafilika.
Mnaondoa. Kumbe ni mashehe pia wanajua. Wewe
Sasa dada yangu hapa ameniuliza, ameniambia nimuulizie swali.
dadako
Dada yangu yuko hapa juu.
aje kwanza. Wewe umeonana naye aje?
Tumekuja naye. Labda ni mtaraji.
Kwa simu, unaongea kwa simu.
Ndio.
Yaani uko msikitini ukashika simu.
Ndio.
Allah kuongoze. La yajuzu aslan. Ndugu zangu, haijuzu. Kwa sababu tumeingia huku, tumeingia kwa nani hapa? Kwa Allah. Tuwe na adabu. Kila kitu na wakati wake. Mnacheka lakini la yajuzu. Unapovuka pale unaingia hapo, unaingia kwa Mungu. Kama vile vile ukiingia kwa rais wa jamhuri, kwa rais ofisini, utashika simu? La yumkin. Kila kitu na muda wake. La yajuzu. Usirudi kwa wakati mwingine na kushauri kama mkubwa wako.
Nashukuru.
Naam.
Ilikuwa anaulizia hivi, kuna baadhi ya wanaume kama jinsi tulivyozungumza kwamba mwanamke akivaa nguo akatamaniwa anapata madhambi yeye mwanamke, lakini kuna wanaume wengine wana magonjwa ya kutamani mpaka hata wanamtamani mtu amevaa niqab, yani amestirika kabisa, lakini wanamtamani vipi huyu mwanaume na yeye?
Naam. Naam. Naam.
Kwa sababu hapa tuna dhambi ya mwanamke, mwanaume naye anakuwa
Swali zuri sana. Swali zuri sana. Kama nimekuelewa, nasema huku kwenye mimi ndio sababu nimevaa nguo ambayo imepelekea ukanitamani, napata dhambi. Ili nimeelewa. Lakini kuna wakati mwanamke amevaa nguo imeeleza masharti, nyeusi, pana, haionyeshi umbile, kavaa mpaka na nikabu, kavaa mpaka na gau, kavaa mpaka na socks, anasema hivyo eh?
ndio
Lakini pamoja na hivyo mwanaume anafanya nini?
kamtamani.
Hao ndio wale Mungu alisema fi qulubihim wamo wagonjwa wakosaji kaka. Hao ikitokea ule mama hana dhambi yoyote, kwa sababu yeye sio sababu. Yeye sio sababu kwa hapo alikuwa ameokoka. Na la yajuzu. Mke hatafutwi barabarani. Mke hatafutwi barabarani. Na ukimwokota barabarani ukaoa, pole sana. Leo tena ameingiza kahaba ndani. Nani mwingine? Naam, nani uko nazo?
Naam Sheikh, na swali mbili.
Una swali mbili. Ndio nataka hivi.
Swali la kwanza, inajuzu mtu kuvaa kanzu bila nguo ya ndani na kuswali?
Naam, je, inajuzu mtu kuvaa kanzu bila nguo ya ndani? Kama itakuwa ni kanzu nzito, haionyeshi mwili na haiko transparent, imekustiri ya kutosha, inajuzu.
Swali la pili, umenunua kanzu bado una mwili mdogo, gisi siku zinakwenda unaona unapata mwili na kanzu
Naam. Umekula, ume nini, imekubana. Una wadogo zako, wape naye.
na hali yako bado unaipenda.
Kwa sababu sheria ikukubali. Kama vile ile kiatu kikianza kubana unafanyaje? Na bado unakipenda. Utakubali uendelee unaumia au kanzu haiumizi ndio unaishupalia. Wape wenzako. Naam, uliza kaka.
Naam, bado niko hapa kwenye kanzu, tumeelewa inaishia kwenye kongo la mikono sasa,
Naam, kama itakuwa ndefu, lakini ikiwa fupi kama hiyo sio tatizo.
lakini chini haujaongea ni haya.
Tuliongea, ulikuja nyuma. Tulisema isizidi jicho la miguu. Hadithi ya Mtume anasema kullu ma tahta al-ka'bayn fa huwa fi an-nar wa kullu tufidu al-umum. Hili neno kullu, Mtume anasema kila kinachozidi jicho la mguu kwa mwanamume, huyo mwenye kukivaa wa motoni. Kwa hiyo hapo hatoki shekhe wala imamu wala mufti wala nani, wala hatoki mwenye kuvaa jinsi, suruali, kanzu, kikoi wala nini. Kikizidi jicho la miguu ni jikoni.
Sana hii nao kwenye mkono ikizidi ni vipi?
Ndio tumesema la yajuz. Tumesema Mtume alishia hapa na sisi tunamuigia nani? Mtume. Kwa hiyo ukienda kinyume na umeshapokea ni mazito mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, haijuzu. Mpe ule weusi. Alafu tunakuja wapi? Wa kusoma atakusomeza akina mama kutoka juu. Uliza.
Naam, Sheikh, nilikuwa naulizia kuhusiana na ile hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nazungumzia kwamba siku moja Mtume alikuwa ndani, alafu amevua kidogo
Sallallahu alaihi wasallam.
Naam, wakamtembelea maswahaba zake.
Kwenye paja papo pameonekana. Akaingia Umar, Abubakar alilo alikuwa sijui nisemeaje.
Amefanya nini? Amevua. Yakosoa lugha. Mtume
Ali sallallahu alaihi wasallam.
siku moja Mtume wetu Muhammad alikuwa amekaa kwenye hujra, amekaa sebuleni mnaita nyinyi, kama barazani hivi. Amekaa yeye na mke wake mama yetu Aisha radhiallahu anha. Lakini bahati nzuri siku hiyo Mtume alikuwa amevaa hizara, amevaa kikoi chini. Kwa hiyo amekaa na mke wake, ni halali yake. Matokeo kikoi chake kikawa kidogo kimeenda pembeni, sehemu ya paja la Mtume likawa liko wazi. Lilipokuwa liko wazi, kwa anaongea na mke wake. Muda akapisha hodi Abu Bakr Siddiq radhiyallahu anhu, ambaye ni sahaba na ambaye ni babake na nani? Na Aisha mke wa Mtume. Mtume akamwita, fadhal, wa alaykum salam, fadhal. Abu Bakr akaingia, baada ya kuingia akatoa salamu, akafika na kaa pale pale, na Aisha yuko hapo, na lile paja la Mtume liko vile vile. Maongezi yakaendelea muda kidogo, akasikia tena kwenye mlango, salamu alaykum wa rahmatullah. Fa idha huwa Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu. Umar na yeye amefika, nenda fadhal, akaingia Umar. Umar alipoingia naye akatoa salamu, kakaa, paja liko wazi. Maongezi yakaendelea muda kidogo, salamu ya tatu, salamu alaykum wa rahmatullah. Fa idha hiya Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu, sahaba wa Mtume, mkwe pia wa Mtume, maana leo binti wawili wa Mtume, Uthman ibn Affan. Mtume alipomsikia Uthman akakokota kile kikoi chake akafunika lile paja, kisha akamwambia fadhal, ingia. Akaingia. Aisha akakaweka, maana wanawake hawadi na ludogwe. Aisha akakaweka. Mtume kaongea nao, walipomaliza wakaaga wakaenda. Baada ya kwenda akamwambia, mzee, subiri kwanza, leo utanielewesha vizuri. Kaingia baba yangu mimi, paja liko wazi au kufunika. Kwa lugha nyingine, si mkwe wako? Kaingia Umar ibn Khattab, paja liko wazi au kufunika, si mkwe wako pia? Si umeoa binti yake Hafsa? Lakini kaingia Uthman, kwa kuwa kaoa binti yako, si mkwe wako, umefunika. Kwa nini? Akajibu akasema nini? Afala astahi min rajulin tastahi minhu almalaika. Akasema, je, nisimuonee aibu mtu ambaye hata malaika wa Mungu anamuonea aibu? Na hiyo ilikuwa ni miza Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu. Yani nicho kintu isangije. Alikuwa na jambo lake ile ambalo hakuna sahaba mwingine alikuwa nalo. Yeye alikuwa ni yeye, yani malaika wa Mungu wanamuonea aibu Uthman. Na ile ndio Mtume anasema ndio limenipelekea na mimi kumuonea aibu nikafunika. Aisha akamuonea na kesi ikaisha. Kwa hiyo ulizo
Ulizo langu, je, hii hadithi inaweza kuwa inaturuhusu kuvaa kaptula?
Acha hivyo bwana. Ili tuende wapi sasa? Hizo kaptula tuzipeleke wapi?
Maana mtu kama uko ndani kama mwanaume uko kwako ukasema acha nijiachie, hata wajamaa wanaingia kuweza kumkaptula.
Na mke wako, na mke wako haikubali bwana, haikubali sheikh. Ukiwa na mke wako sawa, lakini sio jamaa wanakuja huko mkaptula tu. La yajuz. Ingawa leo kuna kaptula hizi hakuna mwenye anacho hapa atuoneshe. Zile kaptula vijana wanavaa chini ya kanzu za nini hizi? Hapana, kaboko. Zimaje? Ambazo ukiona utasema imeshona mkikoi. Nani anaye? Au ni swali aliuliza ndugu yangu, chini ya kanzu yenu hamna kitu jamani. Tuambieni ukweli. Usi msiba huo. Kuna ile kaptula vile wanavaa chini ya kanzu. Sana inapatikana Dar es Salaam. Nadhani mnaliona kabla tuseme imeshona katika kile kidogo afadhali, kwa sababu kile kinakuwa ni kikubwa, kimeteremka hata chini, lakini usisali nacho. Sali kaptula tu. Kaptula ni kaptula tu. Nadhani wewe ni katika mahafidh unaelewa Mwenyezi Mungu amesema nini kuna kusala, ya bani Adam khudhu zinatakum inda kulli masjid. Na Ibn Abbas alisema anna almurada bi inda kulli masjid ay inda kulli sala. Mungu alisema enyi Waislamu pendezeni pindi mnapoenda msikitini. Hii msikitini, Ibn Abbas akasema malengo ya Mungu pindi mnapotaka kusali. Kaptula haipendezi. Na ndio maana mnatoa onyo kwa kamati za misikiti na mashekhe na wale wote watapata klipu. Unapokuwa unapanga safa, ustawi wa atadibu, awe baba awe kijana, ukimwona amevaa sengile mtoe kwenye safa ya kwanza, mwambie rudini.
Na ukiweza kumwambia nenda kabadilishe nguo ni bora zaidi. Moja hiyo. Awe baba awe mzee, ukiona amevaa kaptula hivi, kaptula kaptula, sitaki kumsimamisha mtu, unaona mbona uko nacho hapo tena ni mdogo wangu, unamwambia toka kwenye safa, rudi nyuma. La yajuzu. Safa ya kwanza waje watu ambao wamevaa wamejikamilisha, na safa ya pili hivyo hivyo, na safa ya tatu hivyo hivyo. Watu wajifunze kuvaa vizuri wanapokuja kusali. Hizi tabia za mtu anavaa nguo mkusali, yeye mwenyewe anaona hii haifai, anaenda kule nyuma anaigeuza. Nadhani wako ndio wako hivi. La yajuzu. Huyo huyo Mola unamwabudu ndani ya msikiti ndio huyo huyo. Kwa hiyo jitahidi kuvae vazi ambalo limeeleza masharti. Allah nimefikisha kwa shahidi. Naam.
Tumepewa na ruhusa ya kuona mara moja tu.
Kuona nini? Unasikia hii swali jamani? Rudia hebu. Lakini mimi sijafundisha hivi. Sijui nilitoa wapi. Rudia tena hebu.
Tumepewa hudhuru ya kutokuandikiwa dhambi mara moja.
Rudia lile umesema mwanzo.
Tumepewa ruhusa ya kuona mara moja.
Umesikia hii swali? Eti tumeruhusiwa kutazama mara moja tu. Hatukusema hivyo. Hatukusema hivyo. Tulisema kwenye hadithi lakal ula wa alaika thania, lakal ula, mtazamo wako wa kwanza hauna dhambi. Si kwamba katizame mara moja. Ni ile unaweza kuwa unapita barabarani, bahati mbaya katika kugeuka hivi ukaona ile isiyo juzu, hii moja hauna dhambi. Unakuwa unasema tu astaghfirullah, unarudia hivi. Sio ile unauliza sisi tukatizame mara moja, sio. Yaani ile bahati mbaya mara moja hauna dhambi. Ukishupalia sana unaanza kuandikiwa. Aha.
Ndo nimeona kisha nikatia macho chini.
Macho chini,
Lakini nikasema huyu mtu sio mtu fulani.
Sijaona vizuri.
Sio mtu, hapana nia ya kuona kwa hivyo. Ya kusema tu huyu mtu sio mtu fulani. Sina lengo la kusema eti ni mtamani wala nini.
Ngoja kwanza, ngoja kabla hujatoa taratibu. Huyo mtu sio mtu fulani, mwanamke mwanaume.
Mwanamke.
Kwa hiyo nataka muone mara pili waje sasa.
Sio hataki kupita, asikupiti bila hata kumsalimia vya hivi.
Ili utoe shaka ile. Almuhimu, lakini mwanamke ili wewe aje sasa.
Sijui umo.
Wewe kumsalimia mwanamke ambaye si mahramu wako. Unajua maana mahramu?
Ndiyo.
Wewe kuanza kumsalimia dada vipi? Haijuzu. Haijuzu. Bali akijipitia dada hakuniona, mbona ndio unapata dhambi. Mwacha aende. Dada, mbona mnapita mnaenda? Msalimie mara leo kuna wanawake wengine subhanallah. Tena leo anakuja, shehe, salamu alaykum. Shehe, salamu alaykum. La yajuzu. Dini imetufunza kwamba sauti ya mwanamke ni uchi, sauti. Na ndio maana mwanamke hatoi azana. Wale watu kwa watu azana mtawashinda, hadi washindi. Lakini wakitoa azana kuna wengine mtashindwa kusali. Kama jinsi exception ikosi, kuna wanawake wana masauti mabaya. Wako pia ya kukera na nini. Lakini pamoja na hivyo dini imesema wayastiri. Kumbe ni mwanamke amepita ni mara moja, astaghfirullah, mwache aende. Acha aende. Kama itatokea mkakutania nyumbani au kwao au wapi, yeye akakushtua, lakini siku fulani wewe, ngambia samahani dadangu, sikukuona. Kesi imeisha. Kuliko kutafuta marefu.
Tushike mfano mmesoma naye.
Tayari umesoma naye amour scolaire, mapenzi ya shuleni, sio anakuaga hivi. Ya. Acha kutafuta ruhusa kwenye uwezekano. Sasa mmesoma naye ndio nini sasa? Madamu kumsharia shuleni.
Hapa
Kwa tunanunua mabenye na nini? La yajuzu. Cheni waende. Mpe akisomea. Jamani, acheni ndugu zangu Waislamu, wallahi mko mnacheka lakini nakuhusieni. Huyu mkono unaompa mwanamke, huyu mkono unampa mwanamke ambaye sio wako. Mngekuwa mnajua madhara yake mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna mwanamume angekuwa anampa mwanamke mkono kama sio mke wake au dada yake. Kwa sababu shari zote zinaanziaga hapa. Dada, naka mkono wako kalaini, uko na hivi na hivi. La yajuzu. Haijuzu. Naam.
Anasema shehe, samahani kidogo, umesema mwanaume kuvaa nguo ya kitambaa cha hariri ni makosa, ila sisi hatukuelewa hariri ndio ya aje, ni nguo ya aina gani?
Naam. Ni haramu. Hariri tumesema ni aina ya kitambaa, ni aina ya kitambaa ambacho kina bei sana. Ni aina ya kitambaa ambacho kina bei sana. Naomba Allah Subhanahu wa Ta'ala ajalie kisifiki huku kwetu. Maana mtasumbua ume zenu. Unajua ndio wanawake wanapenda vya bei kila siku. Ubaki huko. Ni aina ya kitambaa. Naam.
Anasema Nimeingia msikitini, wameshamaliza kusali faradhi.
Naam. Naam.
Je, nitasali faradhi au nitasali kwanza sunna ya kusalimia msikiti?
Naam. Ameingia msikitini wamesha sali sala ya faradhi, anauliza je, nitasali tahiyatul masjid rakaa mbili za maamkizi ya msikiti au nitafika tu nasali, yani nitafika nalipa sala? Majibu ni kwamba utafika unalipa sala. Ile suna inakuwa imedondoka. Ile suna iliwekwa kama unataka kukaa chini, usikae mpaka umesali rakaa mbili. Naam ya rajul.
Shehe, mimi naulizia kuhusiana na mtu mwenye katika mavazi ya kanzu.
Naam.
Mathalan mtu ulipendezewa na kuvaa vazi la Emarati, Saudi, Qatar au Oman.
Kokote kule.
Kokote kule. Ukasema mimi lenye naona kama linanipendeza.
Wewe unaona?
Linanipendeza kwa mapenzi yangu.
Naam. Naam.
Nikachagua mfano hivi la Saudi. Kila nikinunua kitambaa changu kanzu Saudi.
Naam.
Mpaka mimi mavazi yangu ya Kisaudi tu.
Naam.
Na hapa nakuwa nimekosea.
Haujakosea. Sio umependa tu. Haujakosea kwa sababu tumesema sisi kwa Burundi hatuchagui. Yaani hatuna vazi la Kirundi. Hatuna. Kwa hiyo umejipenda zako hizo, piga hizo. Na Mustafa ikitokea naye akapenda zake za Kiomani, mwache za Kiomani. Na wewe nyuma yako akiona yeye avae za Sudani, hakuna problema hata moja. Kikubwa tu pasua ugomvi kati yenu. Kila mtu avae, lakini achunge ile mipaka tuliyotaacha. Hakuna tatizo hata moja. Na ndio maana nyingi tunavaa majoho, haya majoho tunayovaa ni kwa sababu wengi labda hamjui, lakini kwa wale wenye kujua ukiyachunguza utayajua. Tunavaa, kuna joho humu tunavaa za Omani, kuna joho humu tunavaa za Syria, imetengenezwa Syria, kuna joho tunavaa za Emirat, ndio Dubai unaita wewe, kuna joho tunavaa zimetengenezwa Saudia. Sisi tunapozinunua tunazijua na tunajua ya huku ina bei kuliko ya huku, ya huku ina bei kuliko ya huku, tunazijua. Na kwa hiyo tunazijua. Ndio inajuzu.
Naam, Bariki. Naulizia inajuzu kumsaidia mwanamke ambaye una ndoto za kumuoa, yani mchumba?
La yajuzu. La yajuzu. Hiyo msaada unaanza aje kuutoa kabla hujamuoa? Hiyo ni vurugu. Haijuzu. Na ukitaka dalili, kamwambie baba wa binti kama niko namsaidia binti yako. Uone kama atakwambia asante. La yajuzu. La yajuzu. Sio kusogelea mabinti za watu. Mpe kule. Mwisho kule kaka, mwisho. Pamebaki nani na nani ili tumalize? Moja, mbili, au shauliza. Okay, sawa basi. Tunachukua maswali mawili watatu. Tutamalizia haya mawili. Mengine tukijaliwa kesho inshallah. Naam kaka.
Shehe, nitaka kuulizia katika wakina mama, tukamatiwa ngambo ya wakina mama, kutoa utaratibu wa kuandika katika kuuliza maswali, kuna utaratibu mwingine unaweza wakatumia kama ni mwenye?
Si hapa hivi. Katika naam. Hakuna. Kwa sababu mwanamke hatakiwi kuinua sauti.
Naam,
Mwanamke hatakiwi kuinua sauti.
yaani zaidi ya kuandika hakuna ingine.
Hakuna. Labda atumie yule ametumia kwa Isa au kwa huyu. Akutume wewe ndio muulizie. Lakini unasema tuwape mikro kule haitakuaga msikiti. Ndio cha kusudia kaka. Yaani haiwezekani, ni dharura. Ili na wenyewe na mikro kule hata kama hatuwaoni kaka, kuna watu wanajua tofautisha masauti. La juz. Nani Abbas? Yaani kusoweka. Safi. Sasa ni kwa wewe chunga tu kule chini, suruali sizidi jicho la mguu. Hata ukitia mpanga, sio kuna wengine wanatia na mpanga hapo. Nadhani mpanga umeelewa. Hakuna uharamu wote. Inategemea. Kuna watu wakichomekea maumbile yanaonekana. Kama yanaonekana haijuzu. Na kuna wengine ndio hivyo tena, akichomekea na kuchomekea kama uko sawa sawa. Huyo ruhusa. Maana kwa sababu na katazo la yajuzu. La yajuzu. Lakini kitu ambacho napenda kuambia kwamba watu wapendeze. Wallahi watu wapendeze. Ni moja katika kushukuru neema. Iko hadithi sahihi Mtume Muhammad sallam anasema inna Allaha yuhibbu an yura athar ni'matahu ala abdihi idha an'amahu Hadithi sahihi. Mtume anasema hakika Mungu anapenda ionekane athari ya neema yake kwa mja pindi amemneemesha. Yaani Mungu akikupa wenzako waone kwamba alhamdulillah fulani yuko vizuri, ionekane ile athari, sio kuficha mpaka mtu unavaa eboebo, mpaka mtu ukipaka mafuta unapaka mafuta ya mgando. La yajuzu. Mungu amekupa ndevu hazina, la yajuzu. Unapaswa utie pamba, unasema vijana tia pamba, lakini uchunge mipaka ya nini? Ya dini. Pasiwi israfu, isiwi inaonesha, isiwi libasu shura, isiwi inabana sana, isiwi inakupa kiburi. Maana kuna wengine Allah waongozi, akivaa hii mnaita style nyinyi, na mwendo unageuka. Nadhani wapo, yaani akitia vitu na namna kutembea kunabadilika. La yajuzu. Mungu ametukataza kabisa kutembea na kiburi, maana ya ardhi tunaikanyaga, lakini ya kesho anayajua Mungu wakati itakuwa imetumeza sote. Inshallah kwa leo tuishie hapo. Haya.
Shehe, pako swali. Swali nasema hivi, maiti ya Kiislamu mwanaume iko na vipande vitatu vya sanda
Naam.
na mwanamke kwa vipande vinne.
Naam.
Lakini hapa anazungumza unaitikisha kwa mwanaume kuvaa kanzu kwa hicho kitambaa kizito, yani inakuwa ni nguo moja.
Sijakuelewa swali lako. Maana umechanganya. Unataja maiti na unataja mwenye yuko hai.
Sawa. Maiti inaonekana iko na vipande vitatu, sanda tatu.
Sanda tatu. Tayib.
Alafu kwa mwanaume iko hai, anatumikisha kanzu yenyewe peke, kama kisu unauliza swali pale linasema hicho kitambaa cha Umarekani, kama ni kanzu inakuwa hicho kitambaa
Yaani kama iko hai juu imeshonwa na kitambaa kimoja basi.
Unaitikisha, anaweza kuvaa bila kitu kingine ndani.
Kama itakuwa ni pana, haionyeshi maumbile na nini, hakuna matatizo. Na hasa ikiwa ni hizi watu vijana wanavaa za rangi, hakuna tatizo.
Hapa anazungumza ni nguo moja ile kwa mwanaume.
Yeye ndiye ameifasiri hivi. Kosa liko wapi?
Kwa nini nasi hapo afu kule kwa maiti?
Nimekuelewa. Anakusudia kusema hivi, kama inaswi nguo moja kwa mwanamume, kwa nini anapokuwa amekufa isiswi ikiwa moja mpaka iwe sanda ngapi? Kaka, kule ukishakufa sio kanzu tena, zile ni shuka, na ndio maana hazishoni, anakuja tu hivi. Ni tofauti na hii kanzu, asifananishi vitu viwili, viko tofauti. Ama hata na mwanamke ni vile vile, anapokuwa yuko hai mwanamke anavaa nini? Utamwona amevaa kanzu yake, si ajabu amevaa nguo ya chini hizo wanaita suji, si ajabu chini tena kavaa zingine, si ajabu kavaa sidilia, nadhani waona kavaa na mjitandio, unaona kama tano sita, lakini akifa anastiriwa mwezile shuka zake ngapi na mjitandio. Ni tofauti, maiti nyingine na ina hukumu zake zingine, na hii kuna hukumu zake zingine. Asichangi vitu, asichangi vitu. Yeye afuate yale ambayo tumemwambia, alinde mavazi, na hasa watoto zetu, mabinti zetu tuwafunze pia kuvaa sawa na mafunzo ya dini. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar.
Amin.
Allahumma zidna ilma din ya rabbal alamin. Allahumma arina haqqan haqqan warzuqna ittiba'ahu wa arina batilan batilan warzuqna ijtinabah. Allahumma inna nas'aluka husna al-khatima ya muqallib al-qulub thabbit qulubana ala dinik ya musarrif al-qulub sarrif qulubana ala ta'atik. Nas'aluka Allahumma darajat al-ula min al-janna wa na'udhu bika min an-nar برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم والحمد لله رب العالمين.
Ibnu NYAMWERU Media, ahabbu nnasi ila Allah anfauhum linnas.